Jirani, Mungu anahitaji kusema na moyo wako jioni ya leo, na hata kama uko nyumbani, usichukua Biblia yako, tufungue Injili ya Yohana Mtakatifu. Uliye na Biblia, sura ile ya 8, tasoma mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 44. Injili ya Yohana Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Basi Yesu akawaambia, samani 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena taifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawahi. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemeje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Tajua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua, kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo ninenayo, nanyi vivyo hivyo mliosikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mlioisikia kwa Mungu. 41. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo nisemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Haleluya! Jumbe wangu jioni ya leo, ingia kwa Kristo, uwe mwanafunzi wake kweli kweli. Nafsi yako ingie kwa Kristo. Ukishaingia kwake, anakufanya uwe mwanafunzi wake kweli kweli. Na ile kweli yake kishaingia ndiyo inakuweka huru. Na kusema mwanafunzi ni Kiswahili cha kawaida. Kuna wanafunzi wa shule za msingi, wa chekechea, wa sekondari mpaka vyuo. Mwanafunzi akishajiandikisha shuleni anaanza kutekeleza yote anayoelekezwa shule. Tena kama wa sekondari unaenda kumpeleka form 1, kwanza unapewa fomu. Kuna mambo inatakiwa utekeleze ili yule mwanafunzi akubaliwe aanze kufundishwa shuleni. Mimi hivi nilivyo siwezi kaenda eti mimi nataka nisome sekondari Misungwi, eti mwalimu anaweza kanikubali? Hata mwalimu mkuu wa shule asema, wewe mama umechanganyikiwa. Kwa ili nafsi ya mwanadamu ifanyike kuwa inajifunza kwa Kristo, ni mwanafunzi, lazima hii nafsi ingie kwake, ikubaliane naye. Watu wengi wanasema wameokoka, hata hawajafanywa kuwa wanafunzi, wala hawana sifa, wala nafsi zao hazijaingia kwa Kristo. Bado wako kwenye mizimu, bado wako waganga wa kienyeji.
Bado anatembea na maelekezo kinyume na Kristo, huyu mtu anakuwa sio mwanafunzi. Kwa hiyo anachotaka kusema na wewe jioni ya leo, ingia nafsi yako ingie kwake, uwe mwanafunzi, utekeleze maagizo yake, ili yale maagizo ya Kristo yakuweke huru mwanadamu, uwe mbali na dhambi, uwe mbali na laana, uwe mbali na vifungo, uwe mbali na dunia mbovu iliyodanganya wengi, wala haina usalama wa nafsi za wanadamu. Ukitaka uwekwe huru, lazima uingie kwa Kristo, upate sifa ya kufanyika kuwa mwanafunzi wake. Kwa hiyo mwanafunzi akifika shule, kwanza anaelekezwa anatakiwa avae kiatu gani, sio kwamba atavaa viatu anavyotaka, na wanamwambia ile uniform ni aina gani, kama ni boarding, nguo za kushindia zina sare yake, mzazi unapeleka vyote. Umeleta elimu, si umeleta, mpaka utimize vigezo ili upate sifa. Nafsi yako ili kubalike kuwa Kristo anakubali wewe mwanafunzi, lazima uingie kwake, ikubaliane na yeye, ingia kwenye maagizo yake. Huyu mtu anaanza kuwekwa huru, anatoka kwenye utumwa wa dhambi, anatoka kwenye vifungo na laana, kwenye mizimu, kwenye nguvu za giza, maana ameingia kwa Kristo. Yale mafundisho ya Kristo yanafungua nafsi ya mwanadamu iwekwe huru, mbali na maonezi ya Ibilisi, mbali na vifungo na laana, mbali na utumwa wa dhambi. Ni mafundisho ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yanatuweka huru Bwana. Yaani ukiingia kwake ukakubali kufundishwa naye, anachokuelekeza unatekeleza, yale tu unayotekeleza ndio yanakufungua. Unajua hapa tulipo, kila nafsi ya mwanadamu ina mambo imefundishwa na imepokea, lakini yote uliyopokea na umefundishwa hayawezi kukuweka huru. Ndio maana unayo hayo mafundisho, unayo maelekezo unayaishi, lakini bado unaishi na dhambi. Wengine nafsi zao wamezipeleka kwenye dini zao, anatembea na mafundisho ya dini, hayawezi akamweka huru, bado atakuwa mtumwa tu. Yuko mwanaume mmoja aliye na sifa na vigezo na mamlaka ya kufungua nafsi ya mwanadamu, ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Ukiingia kwake, mafundisho yake yatakuweka huru baba, takuweka huru mama, takuweka huru kijana, binti, takuwa mbali na tamaa ya dhambi. Yaani dhambi inapisha yenyewe. Ninampenda huyu mwanaume, ni mzuri, hata kama unamchukia. Bwana akufungue tu fahamu leo. Ungejua ungechukia hayo unaofundishwa kinyume na neno. Na adui asikufunge ufahamu kwamba usielewe. Uelewe ili upone, uelewe ili ufunguliwe, uelewe ili uwekwe huru. Mtu yeyote anayeishi na dhambi ni mtumwa wa dhambi tu. Utalewa upende usipende, utaloga upende usipende, na utalogwa. Utazini huko, najua kuna kasonono, kuna magonjwa ya zinaa, kuna ukimwi. Hata hivi nahubiri, kuna wengine wanaliwa ndani kwa ndani na hayo magonjwa. Lakini pamoja na hayo magonjwa, baada anajipeleka kuzini na anaenda na hela na honga, yani anatoa hela anachukua magonjwa. Unadhani ni ridhaa yako hiyo? Wewe umekuwa mtumwa, dhambi inakutumikisha, unafanya usiyoyataka. Iko neema leo ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni upendo kwa wanadamu. Ukiingia kwake anakata kiu ya uzinzi, anakata tamaa za uasherati, anakata kiu ya bangi, anakata kiu ya usigara, anaondoa uchawi na uganga, anafungua vifungo na laana. Mwanadamu anawekwa huru. Alafu huyu mtu akiambiwa habari za Yesu tena kuanzika. Kuna habari nzuri chini ya mbingu zaidi ya Kristo. Habari za kimbingu zinaweza kumfungua mwanadamu, nafsi yake iwekwe huru. Hatusome mpaka masters, kawa na elimu ya dunia hii yoyote, haitakufungua kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Hata ukifika ofisini wanakuita chifu, wala hawezi kutoka kwenye dhambi kwa sababu unaitwa chifu. Na mnena mwanaume mmoja aliye hai milele akiingia ndani ya moyo wako ukafanywa kuwa mwanafunzi wake, unawekwa huru. Mtu anaitwa chifu, Wale wote wafanyakazi mwe wanamheshimu bosi, huyo huyo ana kimada. Akitoka kazini ana gari ya serikali, anapitisha gari kwa hawala. Puh! Ni vifungo, ni mateso. Anamhonga hawala, anamjengea nyumba. Anahonga hawala, anataka usafiri. Ndio maisha ulionayo. Unaitumikia dhambi kwa pesa. Hata elimu ulionayo inatumika kwenye dhambi. Wala haujawa salama na hiyo elimu. Yukaria salama ya nafsi za wanadamu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu. Mimi na wewe tuwekwe huru, tuwe mbali na dhambi. Unajua, ukiingia kwa Kristo ukawa mwanafunzi, kwanza anakufahamisha ya kupasayo kutenda. Kwa hiyo unakuwa unafundishwa. Kristo ni mfahamu. Anasema mimi Mungu ni mfahamu, mimi nina nguvu. Ukishakuwa mwanafunzi unaanza kufundishwa. Kama mwanafunzi anavyoweza kaenda chekechea hatui hata oo. Lakini akimaliza mwaka wa kwanza unashangaa ameanza kulumba inamkia lakini alienda haelewi, kwa sababu amekubalika kuwa mwanafunzi. Atapata ufahamu, na ule ufahamu ndio unaweza ukamfanya yeye hata mtu mwingine aone huyu ana akili. Ujinga unaondoka. Upo ujinga wa nafsi za wanadamu, uko ujinga wa roho ya mwanadamu. Kama hajaingia kwa Kristo, kweli haimo ndani mwake, shetani anamtuma kazi zake, kalewe kazini, kalogeni kutekeleza. Kisha amekuwa mtumwa roboti, hana ufahamu wa kumshinda, hana nguvu ya kumshinda. Shetani ana nguvu kuliko yeye. Yuko aliyeiambia mauti, kuwapi kushinda kwako mauti? Umemezwa, hauna nguvu tena. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, alitoka kaburini siku ya tatu, yu hai milele. Ukiingia kwako kama mwanafunzi wake unashinda dhambi. Ni Yesu ndani ya mwanadamu. Yaani ukishakuwa mwanafunzi anaanza kufundisha yale mafundisho yake tu ni matamu, mafundisho ya huyu mwanaume. Yaani mafundisho yake mwanadamu akikubaliana ile nafsi kakubali yale mafundisho yakakaa moyoni, yale mafundisho ndio uzima kwa mwanadamu. Hata kama alikuwa anatumikishwa dhambi, utumwa kwisha, vifungo kwisha, laana kwisha, mizimu inateketea kwa yale mafundisho. Nguvu za giza zinaachia mikatale na minyororo uliofungwa na Ibilisi inakatwa, maana alidhihirishwa kuvunja kazi za Ibilisi ndani ya mioyo ya wanadamu wanaomwendea katika roho na kweli. Anavunja kazi za Ibilisi ukiingia kwake. Sio unasema umeingia bado nafsi imeshika maelekezo yale ya zamani, bado na maelekezo ya waganga wa kienyeji, bado na maelekezo ya dunia hii ya masamba ya ukoo. Hujaingia kwake. Yamkini umeingiza mwili, lakini nafsi iliyoyashika sio yake. Kwa bado mtu atakuwa mtumwa tu, na shetani ana nguvu kukuelekeza fanya hivi, unakubali tu. Huna nguvu ya kusema toka shetani. Na hata ukisema toka, hapo ninaangalia mle, ninajiona limekaa lenyewe, limeweka maelekezo yake, ninaanza kucheka. Tende kalewe, kaloge, kazini, sengenya, sema uongo, nuna leo usiongee na mume wako, chana naye yule jirani, usisalimia naye, sawa shetani, sawa shetani. Si wewe umekuwa mtumwa. Mpaka lini hayo maisha yana mwisho? Iko neema leo ya Baba wa Roho, kiingia kwake mwanadamu utakuwa mwanafunzi wake, utakuwa salama roho na mwili. Ni kuingia kwa Kristo, sio kuingia kwenye dini. Hakuna dini ambayo inaweza kaweka nafsi ya mwanadamu iwekwe huru yoyote. Zote unazojua dini, siwe kubwa au ndogo, zote ni dini na zimesajiliwa wizarani mambo ya ndani kama chama, wala hazina wokovu, wala haziwezi kumgeuza mwanadamu awe mwingine atoke kwenye mienendo ile ya kipepo. Hazina uwezo huo, wala hazina nguvu hiyo, wala hazina mafundisho hayo. Zina namna wametengeneza mafundisho yao, wametengeneza namna yao, ni kinyume na Mungu. Unafuata yale mafundisho yao, wala hutoki kwenye dhambi. Unafuata yale mafundisho yanaendelea kuzidi. Unatoka kwenye yale mafundisho ya kuelekesha wanadamu tu kwenye dini zao, unapitia kulewa tena. Mara nyingine mafundisho haya ya dini nasema lewa, kunywa yule usilewe. Sasa ni mafundisho gani hayo? Ya Yesu haya?
Hayo mafundisho ya dini hayo ni feki, wala hayana uzima. Na neno hilo, mafundisho yake ni uzima kwa wanadamu, ni salama ya nafsi zetu. Yeye ndiye amani yetu, yeye ndiye furaha Bwana. Ukiingia kwake utawekwa huru mwanadamu. Utatumikishwa na dhambi mpaka lini? Na mwisho wake ni nini? Mwisho wa hiyo dhambi unaoifuata na kutumikishwa. Na tukisema dhambi, maana yake ni shetani ndani ya mwanadamu anamtuma kazi zake. Yaani elewa hivyo, ukisikia dhambi ni shetani. Hata unapokuwa na mapepo ya hasira, ile pepo ndio shetani mwenyewe inatenda kazi ndani mwako. Kwa hiyo inakutumia wewe. Kwa hiyo ni shetani ndani ya mwanadamu. Nuna leo, seme naye huyu, mloge yule, tendee hila yule, mwazie mabaya na mabaya yatume hayo. Ndio kazi ulizo nazo mbovu. Mwisho wake ni nini? Mlango wa neema upo. Kristo ajitoa msalabani. Mimi na wewe tusionewe na ibilisi, tusifanye kazi zake, tusitumikishwe naye. Yuko hai leo, tusio watumwa wa dhambi tena, tumgeukie Baba wa roho kwa kuingia kwa Kristo, tukawe wanafunzi wake. Mtu unavyojifunza kwa Kristo na kuweka huru. Hata wewe mama ulikuwa ukitukana humo ndani unanuna mpaka mapepo yanaanza kuongea na wachana naye huyu mwanamume shida nini? Eti shetani unaongea nalo pepo huelewi, huna ufahamu. Jinga ya kiroho, kutokufahamu. Ukiingia kwa Kristo atakupa ufahamu. Na ukianza kufundishwa hata shetani haji kuzungumza na wewe. Ni jambo la ajabu kweli Mungu analolitenda. Hata nao unajifunza majini hata hana faida kwako. Yaani Yesu akishakufanya wewe mwanafunzi, unapojifunza ule ufahamu, yaani unaona zile fahamu na mapepo yako yanaongea na wewe yote yanaondoka. Hata kama mtu akukwaze ndani usikii shetani anaongea nawe, achana naye, sina nini, mfanyie hivi, anafanya jeuri kwako, usikie hayo tena mahubiri, kwisha ujinga huo unaisha, mapepo yanakuachia. Mwanadamu unawekwa huru, unasikia kusamehe, kushinda ubaya kwa wema, unakuwa na amani ndani ya moyo wako na watu wote, na huo utakatifu. Pasipokuwa nao hakuna atakaye mwana Mungu aliye hai. Amani ya Kristo inaingia kwa wale walio wanafunzi mle moyoni, hata tendeo jeuri yeye hana kisasi. Anasema kisasi ni cha Bwana, nisaidie nikae kwenye neno lako. Anasema ndugu yangu ni mzuri, nashinda na ufahamu wa giza. Amepata ufahamu, amefundishwa na Kristo, amekaa kwenye hayo mafundisho. Yale mafundisho ni Mungu ndani ya mwanadamu, kwa hiyo yanamweka huru, vile vifungo vinaachia, mapepo yale yanamwachia, hayana nguvu tena kumwendesha, kwa sababu yupo mwenyewe mle Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliye ufahamu, anaiendesha nafsi, anaendesha ile roho ili iwekwe huru. Ni mwanaume mtamu sana. Hapo ukiwa naye hata kwenye ndoa migogoro haitaonekana hiyo. Wewe uliyejaa kesi kila siku, naenda nimwambie mama mkwe haje kabisa tusuluhishe. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kasuluhisha ndoa yako. Utashinda kwa balozi na kwenye mwenyekiti wa kitongoji, hawezi kasuluhisha. Hiyo ni nguvu katika roho. Ingia kwa Kristo, mwanzilishi wa ndoa, aliyesema si vema mtu yabaki peke yake, wawili watakuwa mwili mmoja. Ukija kwake leo ukawa mwanafunzi wake, hataiweka huru ndoa yako, mbali na maones, mbali na lona, mbali na mafarakano, mbali na nguvu za giza. Yaani kinachosumbua ndoa sio wewe ushauriwe na mwanadamu, wanamwaga hata mapepo ya mafarakano katika roho, na wewe uelewi. Yaani kwa Yesu kuna raha. Kwanza nakuelekeza omba hivi, haujawa mwanafunzi, hayo huyajui, ni mageni, huyaelewi. Kwa kila mtu anaanza kumwambia huyu mwanamke anadharau, mwanamke anasema huyu mwanaume anadharau. Yaani shetani inamgonga, inawagonganisha, huyu amekaa huku huyu huku, inawashika vichwa wote. Kacha, unaniumiza, usisumbue na nini? Mimi niache bwana, tusibabaishane. Wewe naumia kipande uso na umenigonga kwenye mashavu. Eti mwisho hiyo ndoa ni wapi? Mwisho wake ni nini? Ni talaka, ni ufa, sibabaishane. Na dini unayo, wala haina suluhisho, wala haina maonyo, wala haina uzima wa ndoa yako. Na mnena hilo ni salama yetu wanadamu.
Anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukiingia kwake ukawa mwanafunzi wake, mama utawekwa huru, binti utawekwa huru, kijana utawekwa huru, baba utawekwa huru. Ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anamfanya mwanadamu awekwe huru, asionewe. Usidhani unaona mtu anageuza wanaume kama nguo, unadhani napenda hayo maisha. Nimeongea nao wengi wengi kwenye utumishi, wanajuta, wanalia, wanaomboleza. Sikiliza, yamkini huko kwenye mji unatamani uvunje na utalia mno bila Yesu. Wanalia. Binti moja aliniambia, mchungaji, najuta. Yaani huyu ndio nimekanyaga moto sasa. Kumbe pale niliondoka kwenye majivu. Hakuna usalama usipoingia kwa Kristo kuwa mwanafunzi wake. Shetani atakularua, atakufanya mtumwa wa dhambi, atakufanya ujianike kama udaga uliooza. Kila mwanaume olewe naye, lenye kitambi lirefu, mfupi mwembamba, mwenye ugonjwa wa kasonono na mwenye ukimwi, utaolewa nao wote. Kwa nini? Umekuwa mtumwa wa dhambi. Shetani anakutumikisha, haujawekwa huru, unafanya sio matakwa yako. Yukaria yeye ni salama yetu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia moyoni mwako atalanda fahamu, atageuza nia, mwelekee Baba wa roho ili uwe salama salimini. Kwanza unajua kusamehe, unaushinda ubaya kwa wema. Ukifundishwa na Kristo, yani haushindani na mwanadamu. Hata vingekuwepo vita sio vyako. Yupo ambaye tunamtwisha fadhaa, anashughulika na mambo yetu. Ni kwa yule aliye mwanafunzi, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno na jambo nyie ni kusali na kuomba na kunitwisha mimi fadhaa zenu. Ujao mwanafunzi utamtwisha yeye? Unamjua kwanza, unaelewa hata jinsi ya kumtwisha. Ndio maana unaenda kwa waganga kuwatwisha fadhaa zako. Hata wenyewe wana fadhaa, hawakutaka kwa waganga, alivamiwa. Unaenda kwenye makaburi, eti unasema na kaburi. Ni mambo ya ajabu kwamba kuona aliyekufa mnipeleka mwili wa marehemu, wewe ndio unaenda eti kupeleka fadhaa zako. Kweli kuna suluhisho kwa walio wafu wanadamu? Mtu aliye hai aende kwa wafu aeleze shida zake, eti wafu ndio wamuokoe? Si uende kwa Kristo aliye hai, alikufa akafufuka siku ya tatu. Na neno aliye hai, hakuna aliye kama yeye, alishinda kifo na mauti. Ukimwita anaitika kwamba niko hapa, anashuka, anatembea, anajibu tena kwa moto. Mwanaume huyu unaenda kwa waliokufa, wamepelekwa mahali sahihi na wako chini ya ulinzi, wanasubiri jehena. Maana aliyekufa aliingia kwa Kristo akawa mwanafunzi, anawekwa paradiso. Aliyekufa kuwa mwanafunzi wa Kristo, kuwa mtumwa wa dhambi, anapelekwa kuzimu. Ile ndio stoko ya wenye waovu, ni kuzimu, wanateswa huko, funza zinapita zinavyotaka, bado moto wa milele tena. Mapepo yanawaburuza kule, waliokuwa wanaishi nayo hapa wanayakuta kule kuzimu, ndio yanawatesa kule. Sasa wanasubiri moto. Wewe ukoje mwanadamu? Toka kwenye utumwa wa dhambi leo, mlango umefunguliwa. Toka kwenye vifungo na laana hizo. Utafanya kazi za ibilisi mpaka lini? Hata hazina faida yoyote. Mtu anaishi maisha ambayo sio yako. Hata ukimkuta mtu amevuta sigara, sio matakwa yake, ni mtumwa, ni nguvu imo mle ndani, sio yeye. Analazimishwa kufanya, hana nguvu kuikataa ile nguvu, maana ni pepo limo mle, limesetiwa, limetumwa. Ukimuuliza, wewe semaje kwa hatari kwa afya yako hii, nina kiu. Sinaona kujibu hivyo eti na unajibu hivyo watu kwamba una kiu. Hiyo ni nguvu, huo ni utumwa, ni pepo imewekwa ujiue. Yaani wewe ujumae kuona mtu anapeleka moto tena kwenye mapafu. Tena huyo atatafuta hela, nikacheki afya yangu, nasikia kifua kama kinabana. Sio unajiunguza wewe. Ukacheki afya ipi tena uliokuwa unajiunguza mwenyewe? Dokta, nataka unipime afya yangu, kifua kinabana, siku hizi naona nashindwa kulala usiku, kupumua ni vigumu. Kwa nini siwe vigumu kupumua?
Sio pepo ilikuwa inatenda kazi ndani ndio inakuletea madhara. Hapo unamwambia huyo mtu njoo kwa Yesu akutoe kwenye hivyo vifungo. Ah, na mimi nasali na dini yangu. Kwa dini na kazi gani? Mbona una dini unavuta bangi na sigara? Una dini unalewa. Una dini unaloga. Unaamua ingia kwa Kristo na mimi nasali. Mungu hataki usali. Aliyezitanda mbingu na nchi, aliyetuumba, anataka mwanadamu atoke kwenye vifungo vya dhambi, aingie kwake, awekwe huru mbali na maonezi ya Ibilisi, asifanye kazi za shetani. Wewe hutaki kusali, mbona unasali bado una kimada, una mke nyumbani na una mahawala? Akiuliza mke wake wapi, wasiwasi wako tu. Umeshindaje dhambi? Una Yesu. Unao wanakuchuna kama wanaita mbuzi langu. Mpaka lini hayo maisha ya wanadamu? Unaishi kwa matendo ya sheria, unajificha mke wako asikuone, unajificha mume asikuone. Yukaonayo nafsi za wanadamu na njia zao na mienendo yao, na kwake utaripoti na hayo unayotenda, ili ukapewe mshahara wako mwanadamu. Amesema kila goti litapigwa mbele zake. Mke wako unaweza ukamficha, mme unaweza ukamficha. Hata wengine wameoana mume na mke, mke ni mchawi wala mume haelewi. Usiku linalala kivuli, yuko kwenye vikao, lakini Mungu anaelewa, maana nafsi hiyo ni yake, na huko ulikoingia naona elewa, na Mungu anaelewa. Na haujawa salama bila toba, na inakudanganya hiyo dhambi kwamba wewe uko salama, kwani anajua unaloga, unawanda na uovu na utumwa ulionao huo, tembea na mapepo ya kuonea wengine, kutesa. Hata watu wamevuna mpunga, wamehifadhi ndani ya nyumba zao, yeye ana madawa anavuta ile mipunga ya watu. Wengine anavuta hela, ana mapepo hayo na manguvu. Hata kama ana shida, yeye akianza kutafakari shida, hela zinakuja zenyewe mfukoni. Unaona umemaliza na hayo. Kumbe unatembea na mauti, unatembea na jena mwanadamu. Heri ungetubu leo, kurejea kwa Baba wa Roho, kaleta vifaa vya Ibilisi ili uwekwe huru mbali na dhambi. Taishi na mazingaombwe hayo mpaka lini? Mesoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa mtu aliyeingia kwa Kristo amekuwa mwanafunzi wake, anakaa kwenye neno la Kristo, anakaa kwenye mafundisho ya Kristo, na ndiyo yanayomweka huru, yanafungua ufahamu, yanaondoa ujinga, yanaondoa magagari, yanaondoa uzezeta aliyopanda shetani kwenye moyo, kwenye nafsi, kwenye nia, kwenye fikra na fahamu, unatengenezwa. Maana umekubali kukaa kwenye neno la nani? La Kristo. Sio kwenye maneno ya waganga wa kienyeji, sio kwenye maneno ya mizimu, sio kwenye maneno ya dini. Tunakaa ndani ya neno la Baba aliye hai, linaloweza kuondoa dhambi, linaloponya magonjwa, neno linalotulinda, linalotuokoa na mitego ya Ibilisi. Tunakaa ndani ya neno la Kristo. Bwana, umebeba maneno ya wanadamu, wanaona maneno ya dini, wala hayakuokoi, bado umekuwa mtumwa wa dhambi tu. Maneno ya dini hata uyapendeje. Mimi niliyapenda maneno ya dini. Tena ile dini ilikuwa najivunia mimi toka niko binti, nasemeje? Tena dini yetu sisi, nawaambia walokole sasa kipindi kile. Alikuwepo kakaangu mmoja, alikuwa ni kakaangu wa babaangu mdogo. Alikuwa ameajiriwa Tabora. Kipindi kile niko binti mdogo mdogo. Akaacha kazi, alikuwa askari, akakutana na Yesu akaokoka. Akaacha kazi. Ameacha kazi na mke wake, wakarudi kule kijijini. Wameanza kupiga makofi. Njoo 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 kwa Yesu uokolewe. Sasa huyu zimefuse huyu. Njoo njoo kwa Yesu, umeacha kazi. Yaani hili halina akili. Nimepata dini gani hii ya kigeni? Tukiona anapiga hivyo, yani mnaanza kuzihaki, mnacheka. Yaani ni ujinga kweli. Kutokuwa na Mungu. Natamba sasa nasema, yaani hii dini yetu sisi ndio kubwa, hii ya kwanza. Unadhani unajua hata kwamba ilikuwa ya mtu anasifia dini, anawana na dini, huyo huyo muongo, huyo huyo analogwa, Huyo huyo anaenda kwa mganga msaidie. Sasa dini unaotamba nayo inakusaidia nini? Na ya kwanza ya kufanyeje? Mbinguni hatuingii na dini. Siku ukiondoka uondoki na dini. Sasa unaisifia ili weje? Nilikuwa kama wewe, huenda nilikuzidi. Nikikaa kuisifia dini, yule kakaangu nilikuwa naona kama zimefuse kabisa, huyu hana akili. Tena nilikuwa na dharau mbaya. Ndio maana mimi nikutana na mtu amshuhudia na dharau, yeye anaona ni kawaida tu. Neema ya Mungu ikimuijilia, afunguliwe fahamu, kuingia kwa Kristo, yakaondoka yale magagari, ni chombo cha Bwana huyo. Na nena aliye enzi na mbingu, ni mfalme wa falme, ni Mungu muumbaji. Ukiingia kwake unakuwa salama Bwana. Kwake kuna utoshelevu na hakuna kupungukiwa. Unadhani huyo kakaangu aliacha kazi ndio amepungukiwa? Hajapungukiwa, kwa Mungu kuna utoshelevu. Lakini kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu wa Mungu, mimi nilikuwa naona kama amekuwa, tulikuwa tunamuita mwehu. Hapo anapiga makofi na amekaa muda hayupo kijijini, alikuwa masomoni, amemaliza chuo, hakurudi nyumbani kukaa muda mrefu, akapeleka huko Tabora. Kutana na Yesu, mwanaume anavunja vunja. Yaani yeye haangalii ni askari wala mwanajeshi. Alikutana na Paulo, tena anaenda Dameski kufanya mauaji. Huyu yani akikutana na wewe ni mfalme, hana mganga, hana najimu, hana mwenye elimu wala siye na elimu, wote ni uumbaji wake. Anafanya pendavyo, wala hazuiliwi na chochote. Akiingia ndani ya moyo wako aweza kukugeuza ukawa wake milele, ukaingia kwake. Yaani mimi nikibezwa kwanza nacheka, kwa sababu naelewa hata mimi nilikuwa nabeza. Yaani mimi nikibezwa nikatukana nacheka, sababu najua huyu haelewi atendalo. Angeelewa asingebeza wala asingetukana wala asingenuna. Na mtu anamwambia acha uchawi, acha nguvu ya giza. Mainjilikani. Mapepo yamo humo. Huyu mzuri ila amefungwa, ni mtumwa. Mtumwa hakai nyumbani siku zote. Mtumwa ni kutumwa tu, ni kubebeshwa mizigo usiku na mchana. Mtumwa halali, halali mtumwa, wala hawezi kukaa nyumbani kwa baba hiyo roho. Mtumwa kila siku ni kutumwa na shetani. Ndio maana kila wakati amefumuka, nadhani ni mapombe ya kisafa yale madadu. Yakifika siku ya tatu ya pili, ikitoka kwenye uji anaanza kufanya fu fu fu, yatoa manani, unadhani mtu ndiye anafurumuka hivyo nini? Ni mtumwa. Ndani mna nguvu, mna mapepo, anatumikishwa. Ipo neema jioni ya leo, yuko anayefungwa aliyofungwa, anaweza kukutoa kwenye utumwa wa dhambi, kwenye hasira, kwenye uchawi na uganga, kwenye majini na masamba, kwenye ulevi na ukahaba. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndio ananena habari zake, na habari zake hazichuji. Amevuma, hana mwanzo wala mwisho, wala habadiliki kama wanadamu wanavyobadilika. Na wengine wanadamu wanasema, unajua kuna injili ya zamani, hii ya zamani. Umebadilika wewe, yeye habadiliki. Yeye yule jana na leo na hata milele, anabaki kuokoa. Ingia kwake uwe salama mwanadamu. Huku nakokwea kwingine utaangamia, utatumikishwa tu na Ibilisi. Hatuingie kwenye dini wala haina wokovu. Uingie kwenye maneno ya waganga ndio umeingia kwenye shimo la Ibilisi kabisa. Mafunuo alionayo ni ya kuzimu. Ndio maana alikuwa anawaambia hawa Wayahudi kama ninyi ninayosema mimi hamyasadiki, kwa sababu ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, kwa hiyo na wenyewe ni wauaji kama baba yao Ibilisi. Sasa wanaenda kwa wale ambao Ibilisi ndio baba yao, wauaji. Wewe mtu anaenda anaeleza shida, anasema nataka tumuue yule. Haya, lete ng'ombe mbili namaliza. Hapo wanasema tunaeleza, unaenda kueleza shida zako kwa huyo muuaji, eti yeye akuponya kuokoe wewe. Kisima kimoja chaweza kutoa maji matamu na machungu kweli? Inawezekana? Au wewe huyo yeye tena ponya watu? Yokaria ile anasamehe dhambi na kuponya magonjwa. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni amani kwa wanadamu, yeye ni uzima wa roho na mwili, atakuweka huru, haijalishi shida uliyo nayo, atajibu maswali yaliyo ndani ya moyo wako.
Ukiingia kwa mwanafunzi kuna mambo unaona magumu hayana majibu, yeye atakupa majibu, maana nayo ni Mungu muumbaji. Kwanza anaelewa maswali yako moyoni, anaelewa. Kwa hiyo ukiingia mwanafunzi anapokufundisha, kadri anavyofundisha unakuta anajibu maswali yako. Hata mimi kipindi naokoka nilivyoingia kwake nilikuwa na maswali mengi mno. Najiuliza na kwenye dini yangu nitahameje? Mbona mambo yanakuwa magumu? Nikasema acha nijitupie kwa Yesu huyo. Maswali yote yalikwisha. Tena sikujibiwa na mwanadamu, kadri ninavyojifunza kwake maswali yanaenda yanaisha yenyewe. Yale ambayo hayana majibu yamkini kizuizi. Unasikia injili unashindwa kuingia humo. Yana kuna maswali, kuna mambo yana, wewe ingia humo utajibiwa. Ingia uwe mwanafunzi, ingia ujifunze kwake. Amesema jifunzeni kwangu, nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, tapata raha nafsini mwenu. Niliingia mimi mzima mzima kwamba acha niingie kwa Kristo. Yaani maswali yote aliyamaliza. Baadaye nikawa sina swali lolote. Inabidi nikubaliane naye. Niko tayari Bwana. Nimesha kuelewa kweli, umeniweka huru. Magonjwa yametoka, nilikuwa naonewa. Ah, wewe kweli ni mfalme. Ah, basi siendi kokote. Nimesha kupata uliye jibu langu. Wewe ndio msaada wangu. Ingia uone. Sio kukaa kwenye magonjwa sema ni ugonjwa wangu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, Mungu anasema, "Hey, hawaelewi. Siku hizi watu wengi wote ni wagonjwa." Yaani ukiambiwa una pressure au kisukari, usishangae. Ni jambo la kawaida, tutajidunga tu sindano. Utakaa kwenye magonjwa ya Misri, mwisho wake ni nini wakati Yesu anaponya bila gharama? Tena bure. Anasamehe dhambi, anaponya magonjwa. Ukiingia kwake utapata majibu ya uzima. Anaondoa jeneza, anaondoa mauti uliopewa, anaondoa mashimo na makaburi uliochimbiwa. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwake ni salama salimini Bwana. Hata kama kuna kaburi ilichimbwa katika ulimwengu wa roho, hauingii kwenye kaburi. Hufi, utaishi. Anakomboa uhai wetu kwenye kaburi. Kwa Yesu yaani ni kutamu. Hata kama ulipewa taarifa mbaya kwamba umeoza, kunywa dawa kila siku. Wewe njoo na dawa ulizopewa hospitalini. Huku na kunywa zile dawa, kunywa na neno lake. Jifunze kwake. Kunywa tu dawa, wala uzuili kwamba usinywe dawa. Utakutana naye huyu mwanaume. Anasema nimekausha ukimwi, nimekausha vidudu, kapime huko mzima, maana nimekuponya na kukuweka huru mbali na magonjwa, mbali na vifungo, mbali na laana. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha kukaa na magonjwa. Ingia uwe mwanafunzi, jifunze, ifahamu kweli itakuweka huru. Itakutoa kwenye utumwa na vifungo hivyo, kwenye majeneza na mauti ulizopewa, kwenye ulichovunjika moyo umekataa tamaa, unaona hamna majibu. Majibu na maswali ya mwanadamu yako kwa Baba wa Roho. Ukiingia kwake leo utajibiwa maswali yako. Huyu mwanaume mtamu sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na magonjwa mpaka nimechoka nayo. Nimezunguka hospitalini, nimepiga x-ray, hauonekani ugonjwa, lakini huwezi kufanya kazi yote. Kifua kimekuwa kifua, kila namna ya takataka za magonjwa. Kwa waganga chanja chale sana, wala suluhisho sikupata. Sineni habari za maigizo. Ni mwanaume anayetenda kazi, anafufua wafu. Ukiingia uwe mwanafunzi wake, aweza kukuweka huru Bwana. Ni mtamu huyu mwanaume. Mimi nilipoponywa nikasema siwezi kumwacha huyu aliyeniponya magonjwa. Nimeteseka, nilikuwa nakunywa dawa, nimejaza boksi boksi, nadhani na mimi ni nesi, nikisafiri nasafiri na dawa. Na wewe upo naishi maisha hayo. Yaani mtu anasafiri hawezi kasafiri bila, si mgonjwa na anakunywa dawa kama anakula chakula. Hata mimi nilikunywa hizo, hafu zingine si za maumivu, si za, lakini shida iko pale pale. Nimetembea kwa ganga, wanakula hela chuma ulete hao. Nataka nitoe, kuna kitu limekaa hapa, hebu vua blouse tu. Ni shida kwa waganga. Unaingia humo tu walivyokuambia. Ni shida. Mama anasema vua tu bwanangu, sio nataka kupona. Na wao mawavulia mna waganga nguo. Wanaume na wavulia. Na nina shuhuda nyingi watu kienda kwa mganga, twende kwenye lile poli nitakufanyia dawa. Wazinzi kweli. Ni shida. Toka kwenye hayo mateso mwanadamu. Yuko aliye hai milele Anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote bila gharama yoyote. Ukigeuka leo ukaingia kwake, utapata majibu ya maswali yako. Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Hata kama uko mbali unaweza ukasimama, maana naamini Mungu amesema nawe jioni ya leo. Yamkini iwe ni siku ya kuingia kwa Kristo leo, ili uwe mwanafunzi wake, akuweke huru, usiendelee kuonewa na Ibilisi, usiwe mtumwa wa dhambi mwanadamu, usitembee na vifungo vya mizimu. Mtu aliye hai hana mahusiano na waliokufa. Baada ya kifo ni hukumu, wala tuongei na marehemu, wala tuhitaji msaada na mtu aliyekufa. Hana msaada kwako. Msaada wa aliye hai ni kwa Kristo aliye hai. Huyo ndiye atakuwa muendee na uingie kwake ili ujifunze kwake. Fumba macho. Naamini Bwana alituma neno akiwa na kusudi leo lilete wokovu kwako, hasa uliyesikia na kulipokea. Taka nafsi yako ingie kwake, jifunze kwake. Tembee na mafundisho mengine kinyume na Kristo hayatakuokoa. Fumba macho, angalia mioyo ili kujibu maswali ya moyo wako leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo kwenye anga hili mesema na uumbaji wako, mesema na mama yule Yehova, kijana binti yule, baba mtoto yule, aingie kwako, awe mwanafunzi wako, ili awekwe huru mbali na kuonewa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uangalie mioyo ya wanadamu, njia na mienendo ya kila moja. Nilituma neno liwe wokovu kwa kila aliyesikia na kupokea. Baba, lithibitishe neno kwa moja moja Yehova, nasi ingie kwako leo, roho ingie kwako leo. Jehova Mungu wa rehema na neema, ikae kwenye neno lako leo, bala amelisikia Mungu wa kweli na pekee, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, fanyike kuwa mwanafunzi leo, ili akawekwe huru mbali na maonezi, mbali na utumwa wa dhambi, mbali na vifungo, mbali na uchawi na uganga, kwa jina la Bwana aliye hai. Nafunga nguvu za giza na boma madhabahu za kuzimu kwa jina la Bwana aliye hai. Neema yako imwendee moja moja. Sema neno lako unapolituma haliwezi kukurudia wewe Mungu, tatimiza mapenzi yake. Tena neno lako umelifananisha na mvua inaposhuka ardhini, Mungu, inaotesha mimea na damu napata chakula. Hivyo livyo neno uliolituma jioni ya leo, yote ndani ya mioyo hii iliyosikia na kupokea, ili kazae matunda. Geuza nafsi hii ingie kwako leo, geuza moyo huu uingie kwako leo, geuza roho hii Baba wa roho ingie kwako leo, ijifunze kwako chini ya neema na rehema, kwa jina la Bwana aliye hai. Mkono wako wa kuokoa na kutenda mema kafunuliwe kwa moja moja. Jehova, lithibitishe hili neno liwe uhai na uponyaji, liwe wokovu na uzima, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuhimidi na kutukuza, shangilia Alfa na Omega, maana upo umetenda, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, kiomba na kushukuru, amen.